Wa jimbo la Ilemela Dr. Angeline Mabula ameendelea kuwasisitiza wananchi kujitoa ili kuleta maendeleo katika mitaa, kata na jimbo kwa ujumla kwa njia ya kushirikiana na serikali ili kuweza kutatua changamoto mbalimbali. Kauli hiyo ameitoa katika zoezi la kukabidhi mifuko 100 ya saruji iliyotolewa na Tanzania Commercial Bank kwa ajili ya kuendelea kujenga zahanati katika mtaa wa Bwiru Presi na kata ya Kitangili ili kuondoa hadha wanayokutana nayo wananchi katika kupata huduma ya afya na kupunguza msongamano kwenye vituo vya afya ambavyo viko jirani na mitaa hiyo.
Ujenzi huu hauangalii kwamba ni lazima kila mtaa upate, na ndio maana hapa tuna mitaa minne ambayo inafanya kazi moja. Tunaangalia pia na jiografia ya maeneo. Kwa mimi niwapongeze mitaa hii ya Bwiru Place, Bwiru Ziwani, Bwiru Elimu na Bwiru Bima ambao ndio wameunganisha nguvu kuweza kuanzisha jengo hili. Miradi hii ni ile ambayo inabuniwa na jamii. Na inabuniwa na jamii lakini kwa kufuata sera ya afya inasemaje katika swala zima la kupunguza adha ya mama na mtoto, lakini na kwa Watanzania wenyewe katika swala zima la kusogeza huduma za karibu. Kwa sababu jinsi mnavyoweza kushirikiana, unajua maendeleo yanahitaji mshikamano, hayahitaji mtu mmoja, na hakuna atakaye kudanganya kwamba mbunge ndo anafanya haya. Na ndio maana hapa kuna utatu. Hakuna atakayesema ni diwani peke yake. Tunahitaji kukusanya nguvu kwa pamoja ili tuweze kukimbia kama tunavyokimbia. Kiamua, manake mnamsaidia pia na Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba sekta ya afya inaboreshwa. Kwa kipindi kifupi ambacho tumekuwepo katika nafasi hii ya ubunge, tumejenga zahanati mpya zaidi ya 7.
Mbali na zoezi hilo, Dr. Angeline Mabula ameamua avunje ukimya kwa baadhi ya viongozi wa mtaa na kata kuweka mipaka kwenye kuleta maendeleo kwa wananchi, huku wakijenga chuki ambazo zinakwamisha kasi ya maendeleo.
Sema, huwa sipendi kubishana na mtu. Unamwacha anasema anayosema, lakini muulizeni alianzia wapi, aliandika barua lini na alimleta nani huko kuja kupima. Lakini kwa sababu tunaleta Kitangili, na kama ungekuwa ni ushirikiano mzuri, ile ni kazi ya diwani, ile ni kazi ya mbunge, ile ni kazi ya wananchi. Lakini ukishaanza kuweka mipaka namna hii, hivi mimi leo nikisema niwatenge Kitangili, mtasogea? Nini nihojiwe kwa kitu ambacho najua naweza kusimamia? Kwa ninachofanya, ninafanya kila ambacho mlinituma, mlinipa ridhaa. Changamoto na kero mlizoniambia ndizo hizo nazisimamia bila kujali kuna msukumo wa nani.
Naye meneja mahusiano toka Tanzania Commercial Bank Julius Marwa amesema kuwa wameamua kutoa mifuko hiyo ya saruji ili kuunga jitihada za maendeleo kwa wananchi na serikali kwa ujumla, lengo la kutatua changamoto wanazokutana nazo wananchi katika sekta ya afya.
Huduma ya kuchangia jumla ya mifuko 100 katika vituo viwili vya zahanati. Moja ni zahanati ya Bwiru Press, lakini nyingine ni zahanati ya hii Kitangili Kati. Tumeshirikiana kwa karibu na ofisi ya mbunge, ambapo uongozi na management ya benki yetu umeamua kuunga mkono juhudi za maendeleo za serikali yetu pamoja na ofisi ya mbunge kushirikiana nao kwa ajili ya kutoa mifuko hii. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba tutazidi kuimarisha na kuboresha mahusiano yetu tulionayo, na kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, tunaamini kwamba misaada hii itaenda katika kusaidia malengo na kuchochea kasi ya maendeleo. Kwa hiyo kama benki tunaahidi kuendelea kushirikiana nanyi kwa kuwa sisi ni benki ya serikali, tutazidi kushirikiana nanyi kwa kila hatua za maendeleo. Nizidi kuwashukuru na kuwakaribisha katika benki yetu.
Miongoni mwa wananchi waliohudhuria katika zoezi hilo wamemshukuru mbunge na wamesema kuwa zahanati hizo zitakapokamilika zitawapunguzia changamoto ya kutembea mwendo mrefu kwa kufuata huduma ya afya.
Furahi sana zahanati hii ikiisha, ikituhudumia wakina mama wa Bwiru na watoto wote pia. Toka hapa tunaenda Iloganzala Pasiansi. Tulikuwa tukihudumiwa hapo tungali watoto mpaka tumeshakuwa. Mpaka sasa bado tunakwenda kule, ila ikishakamilika hii tutakuwa tukihudumiwa hapa. Tulikuwa tunatembea tu kwa mguu kutoka hapa mpaka Iloganzala.
Zamani kusema ukweli, changamoto ilikuwepo kubwa, hususan kwa watoto wetu, kukizingatia maeneo yetu yana mazingira ya shule taasisi, na watoto wengi wanapata shida. Kwa hiyo inakuwa ni shida kubwa sana kupata huduma mpaka watafute usafiri wa kuwapeleka Seketule ambako kuna mwendo zaidi ya kilomita 10. Kwa hiyo wengi wakawa wanapata hata kufia njiani kwa sababu ya huduma ya afya usafiri unapokuwa una changamoto. Kumpongeza Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa diwani na kamati yake na viongozi wote wa serikali za mitaa.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.